Kama wananchi wa Kenya, sisi wana Mukuru kwa Njenga.
Shukran sana mtazamaji kwa wale ambao mnaendelea kututumia kauli zenu mkiwatambua watu ambao mngependa tuwatambue hapa katika sehemu yetu ya Shujaa wa Wiki. Naona wengi mmetuelekezea majina ya wale ambao mngependa tuwatambue, lakini naomba muweke pia namba za simu ili tuweze kuwasiliana nao. Tuambie unamtambua nani, kwa nini, kwa ufupi tu nini ambacho amekifanya, kisha utuelekeze namba yake pale ili tuweze kuwasiliana naye na kumwalika na kumtambua jinsi leo tunamtambua Kevin Gwuna kutoka maeneo ya Magharibi. Shukrani sana kwa kuwa nasi kwenye studio za KTN.
Asante sana.
Na mtueleze kisa chako. Hii safari ilianza lini?
Hii safari ilianza mwaka wa 2011. Nilipotoka shule 2010, nilikuwa na shida ya karo kwa shule. Kila wakati ningetumwa nyumbani, especially that nikikuwa kidato cha tatu, naibu wa mwalimu mkuu alikuwa anazuia mimi nisiende nyumbani. Kila wakati nikitaka kwenda nyumbani ananiambia rudi keti darasani, mambo yako tutasuluhisha. Wakati alipo pelekwa kwa shule nyingine, ikasemekana sasa niko na karo kubwa sana. So inabidi niende nyumbani. So kila wakati nilikuwa natumwa nyumbani. Hiyo ilikuwa muhula wa tatu kwa kidato cha tatu. So nikapelekwa, nilipoingia kidato cha nne, maisha ikakuwa ngumu sana kwa shule. So kila wakati natumwa nyumbani, nikaona hapana, ni heri nikae nyumbani tu. Kwenda nyumbani si kwenda na vitabu, na kule nyumbani singeweza pata pahali pa kwenda niketi chini nisome na wenzangu. So kilichobaki tu ni kukaa na kuketi na wenzangu tukitembea, tukizurura zurura kwa mitaa pale na pale. But nashukuru kwa sababu funzo nilipata wakati nilikuwa natumwa nyumbani kila wakati, hiyo nilifanya nikaanza sasa kufikiria kama kungekuwa tu na kitu kama maktaba hapa Chavakali, basi si watu wale wanafunzi ambao wanatumwa nyumbani walete karo na hawawezi rudi shuleni, wanaweza kuja waketi pale wasome na warudi nyumbani. So from there nikapatana na Saide, shirika la Saide, lilikuwa shirika la wamama, lilianzishwa na Beatrice Lukalo. Pale akanipatia fursa ya kujua alikuwa na vitabu already zenye alikuwa ametoa kwa nyumba yake, amesaidia nazo watoto. Nikaamua nitachukua hizo vitabu nitaenda nazo shuleni. Nikaanza kwenda Chavakali Primary School. Kule Chavakali Primary nilikuwa naenda mapema before walimu wakuja shuleni. Nakuja nasoma na wanafunzi storybook, tunachambua, tunaelezana hadithi, wananiandikia muktasari wa hiyo hadithi, alafu narudi maktaba kila siku. Matokeo yalipotokea ya huo mwaka ilikuwa 2012, ilikuwa matokeo mazuri sana. So kila shule ikakuwa inahitaji iongezwe kwa hiyo program. Ikasema ule kijana ambaye anaendanga shuleni alisaidia shule yetu, so tunataka pia aanze kuja kwa shule yetu yenye shule ziko pale Chavakali. Yes.
Na hivyo sasa ndivyo ukaanza kwenda shule mbalimbali za msingi.
Yes.
Ukafikia shule ngapi?
Nilianza na 5, na kila wakati nikienda shule tulikubaliana na walimu watakuwa wananipatia fursa ya muda wa lisali moja. So nitakuja na vitabu, kama si vitabu nitakuja na viparakilishi. Tutaketi chini na wanafunzi tutasoma, alafu nitawaachia assignments and then nitakuja kuziangalia wakati nitakaporudi juma lijalo.
Na wewe si mwalimu?
Na mimi si mwalimu.
Hujahitimu kuwa mwalimu? Ni wito tu ambao uko nao.
Sijahitimu kuwa mwalimu. Ni wito tu ambao niko nao.
Kwa hivyo hivi vitabu umekuwa ukivikusanya, ukivitoa wapi? Kwa sababu mara nyingi kunakuwa na hiyo changamoto ya kupatikana kwa vitabu. Umekuwa ukivitoa wapi?
Hizi vitabu kwanza tukianza kama Saide tulikuwa na vitabu vichache ambavyo nimekwambia zilikuwa zinatoka kwa Beatrice Lukalo ambaye alikuwa amejitolea tu atachukua vitabu zenye msichana wake alikuwa anatumia kwa nyumba asaidie watu wa jamii. So mimi kuona kuna vitabu nikaanza yeye kuona kitu nilikuwa nafanya na hizo vitabu chache, alizidi kuongea kwa marafiki wake. Baadaye tukakutana na marafiki wanajiita World Reader. World Reader wakatupatia viparakilishi.
Tarakilishi.
Tarakilishi ziko na vitabu, e-readers, the Amazon Kindles. Hizo Kindles wanafunzi walipoona kuna vitu za teknolojia kwa maktaba wakaanza kujaa. Kumbuka hapo awali hakuna mtu alikuwa anashughulika na kusoma. So hapo walipoona sasa kuna maktaba, kuna viti, Wakaanza kukuja, wakaongezeka kutoka kwa wanafunzi watano wakakuja kwa wanafunzi 20, kidogo kidogo sasa hivi tunapata wanafunzi hata 60.
Mm.
Na apart from that tukapatana na shirika lingine linaitwa American Friends of Kenya ambao walizidi kutupatia vitabu kila mwaka. Kila mwaka wanatutumia vitabu kutoka USA.
Mm.
Hizi vitabu zinakuja, tunapeleka kwa shule, wanafunzi wanasoma kila wiki, alafu tunaenda tunazicollect the following week.
Mm.
Na matokeo ya hizi vitabu ni apart from kuona hiyo sasa impact, kukakuwa na hamu ya watu wengine kuanzisha maktaba. Watu kama Inspire Kenya iko Nyeri, waliamua watafungua maktaba pale Nyeri na inaendelea, inafanya vizuri na inaongozwa na Emily Wairimu. Na pia kuna mwenzangu anaitwa Lungafa Patrick akaanzisha maktaba yake inaitwa Saniaga kule Chavakali bado, baada ya kuona ile kitu tulikuwa tumefanya pale kwa library.
Mm.
Apart from Saniaga Community Library, tulikaa chini tukaketi na sasa Lungafa nikamwambia, juu tumekuwa tukiongelea tu mambo ya vitabu, mbona tusiangalie venye tutaleta vijana pia pamoja, tufungue, tukuwe na kitu hapa Vihiga County ambayo italeta vijana waende nje wa bond washirikiane. So tukaanzisha shirika lingine linaitwa Vihiga Hikers ambalo ni la ku hike tu, kwenda tu ku promote local tourism kule Vihiga, maeneo ya Vihiga.
Mm. Kwa hivyo kando na kuwasomesha pia unakuza utalii.
Yes.
Kwa hivyo hii ndio kazi yako ya kila siku.
Hii ni kazi yangu ya kila siku.
Unaamka kwa sababu kila wiki wapo unafikia shule 14, unaenda kila saa unasoma nao, unaketi nao, unafanya mitihani ya majaribio, mazoezi kabla ya mitihani.
Yes.
Unajipanga vipi? Kwa sababu shule 14 ukiangalia ni nyingi. Kwa hivyo siku yako umeipanga vipi?
Shule, siku yangu kila siku, kila shule iko na siku yake.
Mhm.
Kwa siku unaweza pata niko na shule tatu. Mimi huamka around 6 a.m. in the morning, saa 12 natoka kwa nyumba naenda kwa shule.
Mm.
Naanza darasa langu la kwanza 6. So wanafunzi wanajua Kelvin atakuwa kwa darasa by 6, utapata wameketi na wamejitayarisha kusoma.
Mm. Mm.
Apart from that, nikirudi kwa library napanga nitaenda ile lesson next. Nakaa naandika notes na summarize and then I go to class, I sit down with the students na tunasoma kitabu. Mostly we do read aloud. Apart from reading, we also have debates in the classroom. We hold debates in schools.
Kiswahili tafadhali.
Oh, asante.
Mm. Mm.
Kiswahili kimekuwa kigumu.
Jaribu.
Okay, tunafanya mijadala darasani na pia tunafanya mijadala na shule za upili kule Chavakali.
Mm. Mm.
Mijadala ilianza Madam Beatrice Lukala alinisaidia siku moja nikaenda Uganda. Kufika kule Uganda nilipata wanafunzi wameketi kwa streets wakidebate. Nikasema hii kitu nikirudi nyumbani ni kitu na tunaweza fanya pale kwetu wanafunzi ili waweze kujivunia na pia tuweze kueneza injili ya kusoma.
Naam.
So niliporudi nyumbani niliketi chini na wenzangu tukaanza mijadala kwa shule za msingi. Baadaye hao wanafunzi walipoendelea wakafika shule ya upili, ikabidi hao wanafunzi pia wanahitaji niendelee nao kufanya mijadala.
Mm.
So from there tukashirikiana na Kenya National Debate Council. Tumekuwa tukifunza walimu jinsi ya kufanya structural debates. Na hizi mijadala zimeweza kusaidia wanafunzi kwa njia mingi. Mwanafunzi anapoenda kwa mjadala inampatia confidence, inamfanya anaelewa mambo mengi, anakuwa exposed kwa mambo ya sahihi. Yeah.
Na unalipwa kufanya vile ambavyo unafanya?
Sijawahi lipwa.
Mm.
Siwezi sema nalipwa.
Kwa hivyo unaweza kujikimu vipi kimaisha? Kwa sababu iwapo gharama ya usafiri ni wewe mwenyewe unajisimamia, kila siku unajitolea kwenda kule, hakuna kazi nyingine ambayo unaifanya, unaweza kujimudu vipi?
Most of the time kitu yenye inafanyika pale,
Mm.
mkubwa wetu wa Saide ambaye nimesema ni Beatrice Lukala ananipatia pocket money ya kunifanya tu niweze kukua vizuri kidogo.
Mm. Mm. Mm.
So kila wakati pia nafanya mambo mengine kama printing na photocopy. Hawa wanafunzi wakikuja pale kwa maktaba wanalipa shilingi 20 wakitaka kusoma, ili kuendeleza na kazi yenye nafanya pale Chavakali.
Mm. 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 Naam.
Yes.
Na ni kitu ambacho unataka kukifanya miaka yako yote au?
Yes. Ni kitu natumai kuendelea kukifanya na natumai Saide iendelee kukua kubwa because niliangalia watu hawapendi kusoma.
Mm. Mhm.
Watu wenye wako kwa miaka rika yangu na hata wazazi wetu. Wazazi hawapendi kusoma, watoto hawapendi kusoma, so kulikuwa na gap. Na hii gap kuijaribu kuipunguza ni kujaribu kuletea wanafunzi vitabu na kuonesha hizi vitabu zinaweza someka.
Mm. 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 Mm.
Wanafunzi wanataka kuangalia mtu akisoma na waweze ku, I mean, kama ukuwe role model wao.
Mm.
Yes.
Na unapoenda kuwafunza, unapoenda kusoma nao, ni wanafunzi wote kuanzia darasa la kwanza hadi kidato cha nne au uko na class ambayo huwa unaenda sana sana?
Programu yetu tumeiweka kwa mpango huu.
Mm.
Kila mwaka ikianza tunachagua vitabu ambazo tunaenda kusoma na wanafunzi.
Mm.
Hizi vitabu zinategemea. Mostly tunasoma na grade 3. Hiyo ndio darasa letu la kwanza. Darasa letu la pili ni darasa la 6. And then hawa wanafunzi wakishamaliza shule ya msingi watakuja baadaye wakuje kusoma kwa maktaba wakati wa likizo.
Mm.
Ndio.
Mm. Na wanafunzi wenyewe unapoketi nao wanakwambiaje?
Wanafunzi wana furaha na saa hii wanaendelea kuomba vitabu, wanaenda nazo nyumbani, wanasoma, wanarudi, tunajadili kitabu na waandishi most of the time.
Mm. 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 Mm.
Yes.
Mm. Na kila siku unadhani kwamba mawazo yao, mafikra yao kuhusu ile kuwa na hamu ya kusoma umeanza kuona matunda yake?
Nimeanza kuona matunda yake. Nilikwambia tulianza mwaka wa 2011.
Mm. Mhm.
Saa hii wanafunzi wanakuja, wanasoma, wanaketi chini wanasoma. Tuko na record, unapata kila wiki tunapata wanafunzi karibu 60 kwa hiyo maktaba pale Chavakali.
Mm. Mm.
Ndio.
Na ni pengo gani ambalo unaliona lipo kwa hivi sasa hasa katika usomaji vitabu humu nchini, na pengo hilo linaweza kuzibwaje? Kwa sababu wewe una mchango wako ambao unauweka katika jamii, lakini nini cha ziada ambacho unadhani kinastahili kufanywa?
Nafikiri wazazi wakipenda kuwasomea watoto wao vitabu ambapo wanafika nyumbani, watoto wataona mzazi anasoma na pia nao watafikiria kama mama ama baba anaweza soma, pia mimi nafaa nisome.
Mm. Mm.
Apart from that, inafaa hao wazazi pia waweke kitu kama timetable
Mm.
ili tu ya kuwawezesha kuona kila wiki wanasoma vitabu 2 ama 1.
Mm.
Because mtoto anaangalia kitu mtu mzima anafanya. Kama mtu mzima asomi, basi inamaanisha mtoto hatasoma.
Mm.
Ndio.
Kwa hivyo ni kitu ambacho unadhani tunastahili kukikuza pale nyumbani.
Ndio.
Watoto wenyewe wanataka kusoma, ni sisi wenyewe hatuwafunzi kama ama.
Ni sisi ndio hatuwafunzi, na pia unapata mtoto akifika nyumbani, sahii ni era ya teknolojia.
Mm. Mhm.
So unapata mtoto ni TV, simu. So unapata hakuna wakati wa kusoma.
Kwa hivyo
Wakati wa likizo unapata akikuwa pale nyumbani anafaa umpeleke holiday.
Mm.
So unasahau kwamba mtoto anafaa akienda holiday abebe kitabu.
Kwa hivyo unasoma nao wakati shule zimefunguliwa peke yake, hausomi nao wakati shule zimefungwa?
Ndio. Shule zimefunga. Shule zimefunga, wanakuja pale kwa maktaba, tunasoma nao, tunacheza michezo za kuingiza pale kwa library.
Mm. Mm.
Yeah.
Mm. Na unanuia kuenda kaunti nyingine za nchini, kwa sababu sasa hivi uko maeneo ya magharibi, unanuia kuzuru kaunti nyingine kwa sababu kuna maeneo mengi ambako watoto hawafikiwi na vitabu.
Ndio. Yes. Yeah, nimeweza kuzuru Baringo County na shirika la Kuza Africa. Nimeweza kufanya kazi na Kakamega County, shule za Kakamega County, na tumeweza kuona matokeo bora.
Mm. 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 Mm.
Natumai kama serikali za kaunti zingeweza kuchukua hii program, juu ni maktaba ambayo inayotembea.
Mm.
Nawapelekea vitabu. Kwa ukikuwa na vitabu kwa maktaba tu na hazisomeki, inamaanisha hakuna kitu ambacho unafanya nazo.
Naam. Naam.
So ni heri uchukue hizi vitabu uwapelekee wanafunzi, uketi chini nao, uwaoneshe ya kwamba Kila mtu ana uwezo wa kusoma.
Naam. Naam, shukran sana Kelvin.
Ndio.
Na zawadi ndogo ambayo nataka nikupatie kwa sababu sisi kama Dira ya Wiki hatupendi mtu aondoke mkono mtupu.
Yes.
Kwa hivyo na zawadi ndogo tu, naomba usimame tu uipokee.
Asante.
Kuna zawadi ndogo ambayo ningependa uipokee. Sisi tunasema asante sana, wewe ni shujaa wetu, tunakuvulia kofia na uendelee kufanya kazi nzuri ambayo unaifanya katika jamii.
Asante. Asante. Asante sana.
Asante sana kwa kuwa nasi katika taarifa zetu za Dira ya Wiki. Mtazamaji, ndiye amekuwa shujaa wetu wa wiki hii. Je, nani wewe mwenyewe ungependa kumwona akija hapa, kuketi hapa, tumwangazie na tumtambue kama shujaa? Endelea kututumia kauli zenu, naona mmetuma pamoja na maelezo kuwahusu. Tutakuwa tukiwasiliana nao na tuwaalike hapa studioni. Leo tuiye radhi, hatutakuletea fahamu ishara, lakini kabla